Siku zote usiogope kuanza na ulichonacho, hata kama ni kidogo, hata kama upo katika hali ya chini, hali ya duni. Anza na ulicho nacho, usione aibu. Kuna watu wengi walikuwa wanaona aibu kuanza mahali walipo, walikuwa wanaona aibu kuanza na walicho nacho, kwa sababu aidha mahali walipo ni mahali duni ama walicho nacho ni kidogo. Wakajikuta wanazeeka kila siku, wanasema nitaanza kesho, nitafanya kesho, nitapambana kesho kutwa. Lakini kuna watu walichukua maamuzi ya kuanza na kile ambacho wanacho. Ngoja nikupe moyo kijana wangu, ngoja nikupe moyo binti yangu. Watu wote unaowaona wamefanikiwa kwenye safari ya maisha, kwenye engo yoyote ile, walikubali kuanza na walichonacho. Simaanishi kama kila aliyefanikiwa alianza na kitu kidogo, la hasha, hapana. Kuna wengine walifanikiwa walianza na kitu kikubwa kwa sababu ndicho walichokuwa nacho kwa muda huo. Lakini hata wanaoanza kwenye hali duni, hata wanaoanza wakiwa na kitu kidogo, na wao huwa wanafanikiwa. Tena tafiti zinasema wanaoanza kwenye hali duni au wanaoanza kwenye kipato kidogo au kwenye hali ya chini huwa wanainuka sana kuliko wale ambao wanaanzia juu. Maisha hayana formula maalum kusema labda ukianza na kilicho bora ndo utafanikiwa kwa haraka, ama ukianza na kitu cha kawaida utachelewa kufanikiwa. La hasha. Mtu yoyote anaweza kafanikiwa kwenye safari ya maisha, kwenye engo ama nyanja yoyote ile, kulingana na ufanisi wake na ustadi wake na the way ambavyo yeye anaelewa na anapambanua na anajenga mikakati yake kwenye safari nzuri tu ya mafanikio. Naitwa Rev_yaziel, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi, kijamii, na kazi yangu ni kupandikiza maarifa ili uweze kuinuka na kufanikiwa siku moja, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye jamii, ama iwe kwenye imani. Mungu akubariki sana.